السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wa kila mmoja wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha leo na kuungana na Waislamu wote duniani kwa ajili ya kuiadhimisha siku hii, siku hii ya Eidun Nahr, Yaum al-Hajj al-Akbar, siku ambapo mahujaji sasa hivi tunashirikiana nao. Sisi tunasali salatul Eid al-Adha na wao wako pale katika Jamratul Aqaba wakitupia vijiwe katika jamra ile. Ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kwa mara nyingine kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara kwa neema nyingi anazotupa. Ndugu zangu Waislamu, la yakhfa alaykum anna hadha ad-din al-hanif, dini hii ya Uislamu hakuna asiyejua kwamba ni dini ya haki. Dini hii ya Kiislamu ni dini ya haki, ndiyo dini ya mitume wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo dini aliyoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika aya yake aliyoiteremsha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya uwanja wa Arafa katika Hajjatul Wadaa, Allah aliposema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Tafadhali usinipige picha. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia dini hii aliposema wa raditu lakumul islama dina. Kwa Uislamu ni dini ya haki, dini aliyoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dini hii ya haki baadhi ya Waislamu wameingiza batili ambayo inafanana na haki. Baadhi ya Waislamu wameingiza katika dini hii ya haki mambo ya batil ambayo yanafanana na haki. Kwa hiyo ni wajibu kwa kila Muislamu kuijua haki na kuifuata haki. Lakini pia ni wajibu kwa kila Muislamu kuijua batil ili ajiepushe nayo. Walidhalik yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-insanu yajibu alayhi an ya'rifa al-haqqa wa an yattabi'ahu. Ni lazima kwa kila mtu kuijua haki na kuifuata.
Haitoshi kwamba mtu ameijua tu haki, pia lazima aifuate haki hiyo. Thumma qal wa hadha alhaq huwa as-siratu almustaqim, haki hii ndiyo njia iliyonyooka, njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumuombe katika kila tunaposoma suratul Fatiha, kila tunaposali na kila tunaposoma suratul Fatiha. Allah ametuamrisha tuombe njia hiyo iliyonyooka. Hii ndiyo haki. Allah alipotuamrisha tusome ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Hii ndiyo haki, na njia hii ndiyo aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-An'am aliposema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili, wa la tattabi'u subul fatafarraqa an sabili. Wa anna hadha sirati mustaqima, hii ndiyo njia yangu iliyonyoka. Wala tattabi'u subul, msifuate njia nyingine. Njia nyingine zitakufarikisheni na njia hiyo hii iliyonyoka. Wala tattabi'u subul, msifuate njia nyingine. Njia hizi zitakufarikisheni na njia hii iliyonyoka. Dhalikum wasakum bih la'allakum tattaqun, hilo hayo anakuhusieni Mola wenu ili mpate kujikinga na njia hizo nyingine. Kuna njia nyingi za bid'a, kuna njia nyingi za sheitani ambazo anawalingania watu wafuate njia hizo, wawache njia hii iliyonyoka. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndiyo njia yangu iliyonyoka ifuateni. Wala tattabi'u subul, msifuate njia nyingine. Fatafarraqa bikum an sabili, njia hizo zitakufarikishieni na njia yake hii iliyonyoka. Dhalikum wasakum bih la'allakum tattaqun, hayo anakuhusieni Mola wenu ili mpate kuwa wachaji Mungu, mnajikinga na njia hizo nyingine. Ndugu zangu Waislamu, njia hii ndiyo njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Njia hii njia iliyonyooka ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amewataja waja wake aliowaneemesha, sirata alladhina an'amta alaihim, tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala akawataja hawa waliowaneemesha, minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Hawa ndio walioneemeshwa na Allah wakafuata njia hiyo iliyonyooka. Sisi tunatakiwa tufuate njia hiyo. Hawa ndio as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Njia hii iliyonyooka Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuamrisha tuifuate imefuatwa na hawa as-salafu salih minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo haki. Hii kufuata njia hii ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim ndiyo haki, na hakuna haki nyingine. Haki ni moja tu. Alhaqu la yataaddad, haki sio nyingi, haki ni moja peke yake. Ni njia hii aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikafuatwa na hawa as-salafu salih. Ni moja peke yake, isiyokuwa hiyo ni dhalal. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fadhalikumullahu rabbukumul haqq famadha ba'da al-haqqi illa ad-dhalal fa anna tusrafun. Kwa hiyo haki ni moja, sio nyingi, si mbili wala tatu. Na ndio maana nimesema baadhi ya Waislamu wanaingiza batil inayofanana na haki, lakini haki ni moja tu. Waislamu wanatakiwa wafuate njia hii ya haki, wawache njia hizo za batil. Fadhalikumullahu rabbukumul haqq famadha ba'da alhaqqi illa ad-dhalal fa anna tusrafun. Ndugu zangu Waislamu, hii haki hii Kuna sababu ambazo zinasababisha watu wasiifuate. Kuna sababu nyingi zinazosababisha watu wasiifuate hii haki. Nitataja baadhi tu kulingana na wakati wenyewe. Leo ni siku ya kuchinja. Moja katika sababu hizo, aljahlu bilhaq, ni kutoijua haki. Mtu mjinga haijui haki, na ni hatari sana, hatari sana mtu huyu mjinga ambaye hajui haki, kwa sababu mtu mjinga ikiwa hajui jambo analichukia jambo lile na kulifanyia uadui, kama wanavyosema alhukama, man jahila shay'an aada bihi wa aada ahlahu, asiyejua jambo analifanyia uadui na kuwafanyia uadui watu wake. Kwa kuna watu ni maadui wa haki, wanaifanyia uadui haki na kuwafanyia uadui watu wa haki, sababu hawaijui ile haki. Kama wangeijua wangeifuata haki ile na wakaipenda na wakawapenda watu hao wa haki, lakini hawaijui hiyo haki. Kwa hiyo aljahl, ujinga ni ugonjwa mbaya sana. Ujinga ni ugonjwa mbaya. Ujinga, haki unaona ni batil na batili unaona ni haki. Jambo zuri unaliona ni baya, jambo baya unaliona ni zuri. Ujinga huo. Wama ahsana ma qala Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ibn al-Qayyim anasema waljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi at-tarkibi muttafiqani nassun min al-Qur'ani au min sunnah wa tabibu dhaka al-alimu ar-rabbani. Waljahlu da'un qatilun, ujinga ni ugonjwa unaoua. Wa shifauhu amrani fi tarkibi muttafiqani, dawa yake ni mambo mawili yanayowafikiana. Yapi? Nasun min alqur'ani au min sunna, ni nasi ya Qur'ani, kitabu cha Allah, au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa tabibu dhaka alalimu rabbani, daktari wa hayo maradhi hayo ni mwanawachuoni arrabbani alilahi. Mwanawachuoni wa Allah ndiyo tabibu wa maradhi hayo ya ujinga. Kama mtu ni mjinga asome, atajua haki na ataifuata. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya baadhi ya watu kutofuata haki ni kutoijua haki hiyo. Tunamwomba Allah awape ilmu waijue haki na waifuate. Lakini pia sababu ya pili katika sababu ambazo zinazuia kufuata haki, alkibir. A'adhana Allahu wa iyyakum min alkibir. Kibir hii ni moja katika sababu zinazomfanya mtu asijue haki na asiifuate. Na kibir kama alivyoelezea Mtume sallam, batarul haqi wa ghamtun nas, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Hii haki unaikataa, watu unawadharau, wewe ni mkubwa zaidi kuliko watu wote. Hii ndiyo kibir. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sahihi Muslim min hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr. Mtume anasema haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna wizani wa kitu kidogo cha kibri. Haingii peponi mtu ambaye katika moyo wake kuna wizani wa kitu kidogo sana wa kibri, huyu haingii peponi. Faqala rajulun, mtu mmoja akamwambia Mtume min sahaba, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Ya Rasulullah, mtu anapenda kuwa nguo zake ni nzuri, viatu vyake ni nzuri. Sahabi huyu alifahamu kwamba kibri ni kuwa na nguo nzuri na viatu vizuri na kofia nzuri. Mtume akamwambia la, sio hivyo. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, anapenda uzuri. Kwa hiyo kanzu nzuri na kofia nzuri na viatu vizuri sio kibri. Mtume akambainishia na kumwambia alkibru batarul haqi wa ghamtun nas, kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Hii ndiyo kibri.
Alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas, ni kudharau haki na ni kukataa haki na kuwadharau watu. Unaambiwa jambo hili ni haki, unalikataa, unawadharau watu, wewe ndiye mkubwa kuliko watu wote. Ukipita mahali unawaangalia watu kwa kibir. Alama ya kibir, alama ya kibir ni mtu kutajiwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala au aya moja ya Allah subhanahu wa ta'ala na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakataa. Hii ndiyo alama kubwa ya kibri. Hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala inathibitisha haki. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inathibitisha haki hii. Mtu anakataa, hakuna, hakuna, hakuna usalafu. Aya ya Allah na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali na aqwalu sahaba wa aqwalu al-aimma, unasema hakuna. Hadha huwa al-kibr. A'adhana Allah wa iyyakum min al-kibr. Allah subhanahu wa ta'ala akitoa tahadhari na watu kutakabbar. Yaqulu ta'ala sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadhabu biayati llah au biayatina wa kanu anha ghafilin. Dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. Allah anatoa tahadhari na kibri. Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, nitawaepusha kuzingatia aya zangu wale wanaofanya kibri katika ardhi bila ya haki. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hoja yoyote ya aya ya Allah hawaiamini. Wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, wakiona njia ya uongofu hawaifanyi kwamba ni njia ya uongofu wakaifuata. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, wakiona njia ya upotevu wanaiona ndiyo njia wanaifuata. Dhalika biannahum kadhabu biayatina, hayo ni kwa sababu wanazikadhibisha aya zetu na hoja zetu. Wakanu anha ghafilin, na wakawa wanaghafilika nazo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tutahadharini na kibir, tutahadharini na kibir, tutahadharini na kukataa haki. Tunatakiwa tuikubali haki na tuifuate. Tukiambiwa hii ni haki, dalili ni hii katika Qur'an, dalili ni hii katika Sunna, tuifuateni haraka haraka. Tusiwache kukubali haki. Ndugu zangu Waislamu, nimeeleza kwamba sababu ni nyingi, sababu za kukataa haki ni nyingi. Hizi ndio za msingi: ujinga na kibir. Alimamu Ahmad ibn Hanbal alikuwa na dua, tunatakiwa tuwaombee ndugu zetu Waislamu wote mubtadi'a mahizbi, tuwaombee dua hii: Allahumma man kana fi ghairi alhaqi wa huwa yadhunnu annahu fi alhaqi faruddahu ila alhaqi liyakuna min ahli alhaqi. Tuombee ndugu zetu Waislamu wote. Allahumma man kana fi ghairi alhaqi, ewe Mola wangu ambaye hayuko katika haki, wa huwa yadhunnu annahu fil haqi, na yeye anadhania kwamba yuko katika haki, faruddahu ila alhaqi, mrudishe kwenye haki, liyakuna min ahli alhaqi, ili awe katika watu wa haki. Ndugu zangu Waislamu, leo ni Eidun Nahar, ni siku ya kuchinja, ni idi ya kuchinja, na tayari sasa hivi baada ya sala kumalizika hii, tayari wakati wa kuchinja umefika. Kila mmoja wetu ambaye ana udhiya, huu ndio wakati muwafaka wa kuchinja udhiya wake. Na udhiya kama alivyoelezea Mtume sallam, min bahimatil an'am, aidha ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo. Ngamia mwenye miaka 5, ng'ombe mwenye miaka 2, mbuzi mwenye mwaka mmoja.
Kondoo mwenye miezi 6, na wasiwe na aibu yoyote wale wanyama hao, wasiwe na aibu yoyote. Achinjwe udhiya ambaye hana chongo iliyo wazi chongo yake, asiwe ni mgonjwa ambaye ni wazi maradhi yake, asiwe ni mwenye kilema ambaye ulemavu wake ni wa wazi, asiwe mwenye kukonda sana mnyama huyo. Kwa huu ni wakati muwafaka wa kuchinja. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe. Na kukumbusheni tu sunna mbili za mwisho kwamba tugeuze njia. Ni sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akija katika musalla al-Eid anageuza njia, anarudi kwa njia nyingine. Pia sunna nyingine na kukumbusheni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akishasali sala ya Eid akirudi nyumbani anasali rakaa mbili. Hadithi sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah fi sahih Ibn Majah, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yusalli qabla al-Eid shay'a wa kana idha raja'a ila manzilihi salla rak'atayn. Mtume alikuwa akirudi nyumbani kwake baada ya sala ya Eid husali rakaa mbili za sunna. Kwa ni juu yetu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutekeleza sunna hii. Nas'alu al-Maula subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma man kana fi ghayri al-haqqi wa huwa yadhunnu annahu fi al-haqqi faruddahu ila al-haqqi liyakuna min ahli al-haqqi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa taqabbal Allahu minna wa minkum.